Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Ostaz Juma na Msoma amerudi kwa mara nyingine kwa binti Zuchu. Alishawahi kukanywa na Zuchu akasema kwamba wanasheria wangu tunafanyia kazi, lakini hatukuona reaction yoyote inachukuliwa. Lakini si hatuombei afike huko, lakini pia inabidi uwepo ule ustaarabu tu wa kuyaongea, amesuluhisha kiustaarabu bana Zuchu, mimi sipendi wewe unavyokuwa unafanya hiki. Lakini pia Zuchu anamwambia kwamba Ostaz Juma, mimi sipendi unavyokuwa unaniongea hivi, kwa hiyo naomba tuache kila mtu afanye apite kwenye njia zake. Wewe kama unajiona upo sahihi basi ubaki kwenye njia yako na mimi nibaki kwenye njia yangu, lakini sio ukawa unaniongea vibaya, unanitukana, unanifanya nini, unanidhalilisha kwenye mitandao ya kijamii, inakuwa sio vizuri. Unajua zile. Sasa Ostaz Juma na Msoma bana amerudi tena kwa mara nyingine kwa kumvaa Zuchu, na hapa ameweza kuposti video ambayo anajaribu kuelezea kwamba jamani, wale wote ambao wanamsifia Zuchu anajua kuimba, Zuchu ni mpambanaji, hana nini. Anasema kwamba Zuchu sio mpambanaji ila ni mpambanuaji, yani anapambaniwa na watu wengine, ila yeye si mpambanaji kama wanavyomsema. Na yeye mziki umeshamshinda, amefocus sana kwenye mapenzi, mapenzi ameweka mbele kuliko kazi, kuliko kufanya mziki. Kwa hiyo ndio anachokifanya Zuchu. Zuchu msimsifia, anajua anafanya nini, lakini kwenye swala la kupambana si mpambanaji. Wapo wanaopambana lakini sio Zuchu. Yeye anaona kwamba Zuchu ni mtu ambaye ameweka mapenzi mbele kuliko kazi. Ostaz Juma na Msoma ameweza kuposti video hiyo kwenye page yake ya Instagram na akaja akaandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa, na watu naona wamejitokeza kwa sababu siku nyingi sana walikuwa haongelei mambo kama haya, mambo ya Zuchu. Sasa wamejitokeza wengi kweli kweli hapa, wamemshambulia kweli kweli. Yeye mtu tusikilize kwanza hiyo video ambayo ameweza kuposti huyu mwamba, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya kuwa ameposti video hiyo.
Kuna watu wana imani ya kwamba Chukiranga ni mpambanaji. Wanasema kwamba Chukiranga ni mpambanaji. Chukiranga jamani, sio mpambanaji, yule ni mpambanwaji. Baada ya kufanya mziki akapambana, akafanya mziki mzuri, yeye anapambania mapenzi. Lakini sasa hivi hamna jipya sasa hivi. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah, hamna jipya. Mwisho wa siku watasema kweli tuliyasema haya, tuliyasema Chukiranga. Jamani, jina lake anaitwa Chukiranga. Chukiranga. Ana kiranga kweli huyo binti. Kufanya mziki ameshindwa, yanga ni mapenzi. Maisha yake imekuwa na mapenzi, kuvaa vinguo vifupi, mtoto wa Kiislamu, alafu ikifika Ramadhani unajikuta na majuba eti Muislamu. Mimi nishakwambia unichukie usinichukie, halinisaidi chochote. Mimi ni bora ukweli ukufikie kwamba fanya mziki, vaa mavazi ya heshima, muogope Mungu wako, waheshimishe wazazi wako. Sasa unapovaa mavazi ya utupu ni kumdhalilisha, kuwadhalilisha wazazi wako na kumkosea Mungu aliyekuumba. Sio kwamba kuvaa vinguo vifupi au kutembea uchi ndio kwamba eti ndio usanii, kwamba wewe ni mwanamuziki. Ndio Zanzibar tunaiona. Kuna askari huyo wa Zanzibar. Kuna askari Chukiranga, kuna askari. Zanzibar hiyo. Haya. Ni Zanzibar. Inaitwa Zanzibar. Chukiranga. Usije kuta tu yule ni ami yangu. Ami. Kumbe ami yako.
Kama tu kuangalia hapa akaja kusema kwamba Zuchu Kiranga sio mpambanaji kama wanavyodai baadhi ya watu. Zuchu Kiranga ni mpambaniwaji, sio mpambanaji jamani. Naombeni mjue kutofautisha, huyo sio mpambanaji kabisa. Sasa kuna shabiki mmoja hapa akaja kusema kwamba kweli kabisa alipambana kuhakikisha Mondi anakuwa mikononi mwake, ndumba ikatumika. We alikomaa kushinda madale kuwaweka malimbwata jamaa akamchukia Tanasha. Mwisho Tanasha Donna Oketch akalukwa na akili akaondoka mwenyewe, akabaki sasa Alia. Alia ndo akawa anamsumbua Zuchu, akili yake ikazidisha dozi, amuondoe shoga yake ushanga nini, akasahau yote shoga alivyomtendea Zuchu Kiranga mpaka akafanikiwa kumiliki Mbezi pamoja na bosi wake, yani bila aibu wala nsoni kabisa. Ise historia yake ni nzuri sana, anatakiwa apewe tuzo. Sasa mimi nataka apambane mpaka ahakikishe ndoa inatiki ili Mama Dangote ajue kuwa Hamisa hajawahi kumroga mwanae.
Na angetaka angepambana kama mfanyakazi wao. Zukilanga alifikiri kushinda Madale kipindi kile ilikuwa ni bure. Ile saizi anakaribia kuwa bosi wake suni, na akifanikiwa kwenye ndoa tu basi familia hii itatuliza makalio chini. Sasa tutaomba uendeleze dozi mpaka umiliki kila kitu, utimize usemi ule ulala maskini unaamka tajiri. Kwa kweli usikubali uwaache hivi hivi wakuchezea alafu utoke mtupu. Esma ili baadaye anze kukucheka. Fanya juu chini uweze kumuondoa pia na Mama Dangote umiliki kila kitu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba Zuchu alipambana akamroga Tanasha Donna Kechi akaondoka, akamroga Alia akaondoka mpaka kazi akaacha. Kwa Zuchu ni muwanga mkubwa. Mambo ndo kama hayo. Anasema kwamba Nandy ni mpambanaji haswa pamoja na Shilole, lakini wengine hakuna. Yaani hawa mimi ndo wadada ambao nawakubali kwa upambanaji. Wasema wewe ndio maana ulipigwa kona kipindi kile hadi ukawa unalia, ulivyopasuka usizani na wewe hatukujui upuzi wako na unadhani tumesahau, tunajua kila kitu. Unasema wewe jamaa, mbona upo kama mpumbavu tu usijielewa. Wewe haunaga akili vizuri OSTAZ Juma na Msoma. Mbona wewe ongeagi maisha yako, unaongea tu maisha ya wenzako kila siku. Ongelea maisha yako pia tukujue, na wewe side yako ya pili ipoje, sio kumwongelea tu mwenzako kila siku. Wasema sasa msimu hataki sana huyo, sasa msimu hataki sana huyo mzee wa watu, haangalie kichwani, hana nywele, sasa ndo atakuwa na akili. Ndio ana watoto kweli, bali tu ni vile azie. Sikaandika vitu vya ajabu kweli kweli. Zuchu inamlisha mjini maisha magumu sana. Atafanyaje sasa? Wasanii ni wengi TZ, ila anaangalia wenye upepo ni yupi, na mshangao mkubwa sasa tena. Jamani, anaandika Kiswahili lakini ni kigumu kweli kweli kukielewa. Wasema tunakujua nia yako, unajua kabisa usipomzungumzia Zuchu au Mondi unasaulika kabisa mjini. Ukirudi kutoka ulipokuwa unarudi unamzungumzia Diamond tu na Zuchu ili watu wakufuatilie. Yaani Mondi ndo habari ya mjini. Wasema kaka, umri wako umekwenda, inabidi ukubali kwamba sasa hivi hauna nafasi tena. Acha kujipendekeza kwenye vitu ambavyo hata sio vizuri. Wasema jamani, huyu ni mpuuzi, mimi najua sehemu alipo, ni mtafuteni kisha tumpige dole. Wanasema kwamba nobody is perfect jamani, isipokuwa Mungu tu ndo yuko kamili. Wasema wewe fanya yako na umri wako, hao watoto wadogo wanafanya yao wanayoyaona yanawafaa, na huna dalili za uzee. Wanasema kwamba wewe ni mpuuzi tu, unatakiwa uliwe. Wanasema sijawahi kumuona shabiki wa Korosho Mayonnaise ambaye ana akili timamu. Yaani wote wanakuwaga wajielewi tu. Unasema kwamba sijawahi kucomment brother, but nikwambie kitu, mziki ni ushetani, hata Mungu ajui. So Ukristo na Uislamu hauhusiani na mziki. Acha watu wafanye mziki, hata kama walikukosea haimaanishi wewe uwe na hasira nao, kwa sababu hapa ninachoona ni wewe ndio unapata tabu kila siku, ila watu wako bize wanakuona mpuuzi tu. Bora hata sisi tunahitaji revolution, but sio kwa kutumia njia kama yako ya kitoto sana. Sit down, jiulize mara mbili mbili ulikosea wapi ili usaidiwe. Sasa unahangaika na mtoto wa watu, wewe wako tutawahitaji. Wewe mwenyewe ni Muislamu tena ustazi, mbona hujui huku, mbona hukujali Mungu wako pia hadi unafukuzwa msikitini kutokana na matendo yako mabaya. Sasa ona laana ya Mungu inavyozidi kukunyosha. Mjinga wewe, usimwongelee Zuchu kabisa. Wasema wewe ni fala, wewe ni afande tu wa Zanzibar. Wasema kwamba inakuelekea Mondi aliwahi kukupigia hatari kweli kweli. Wewe jamaa unanikelaga sana, yani unanikelaga mno, ila basi tu sina tu mamlaka ya kukufunga. Ningekuwa nishakuweka ndani siku nyingi sana, ni vile tu sina mamlaka ya kufanya chochote, ila basi tu acha endelea kuongea yote, lakini ukweli ni kwamba unanikeraga sana wewe mwanaume. Ni basi tu. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kicha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unapata taarifa hizi kwa kugusa maandishi kwa subscribe button, kama unagusa kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao, see you